Mwambela Online TV, langu jina ni Dominic Maro. Basi nikusogezee hii ambayo natamani uweze kuipata. Wafanyabiashara wa mitungi ya gesi pamoja na wale wa vituo vya mafuta ambao watakiuka utaratibu na sheria za Wakala wa Vipimo Tanzania watachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo kifungo pamoja na faini. Hayo yamebainishwa na kaimu meneja wa Wakala wa Vipimo mkoa wa Tanga, Salumu Masinde, wakati akiongea na Mwambela Online TV.
Kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura 340, mfanyabiashara wa kuuza gesi au wa pampu za mafuta au kosa lolote la kivipimo, adhabu yake ni aidha kutozwa faini isiyopungua 100,000 na isiyozidi milioni 20 au kifungo. Kama atapelekwa mahakamani na kukutwa na hatia, anaweza akafungwa kwa muda usiopungua miezi 6, usiozidi miaka 3, au vyote viwili kwa pamoja, yani kifungo na faini. 11 mwezi wa 5 tulifanya zoezi la kushtukiza kwa vituo vya mafuta vilivyopo hapa manispaa ya Tanga mjini baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi. Na matokeo ya ukaguzi huo, tulikagua jumla ya vituo 19 vilivyopo hapa Tanga mjini, na kiukweli hatukukuta kituo cha mafuta ambacho kina matatizo hayo ambayo yalikuwa yanalalamikiwa. Matatizo ni yale tu ya kawaida ya tofauti ambazo zipo ndani ya tolerance, kwamba baadhi zinazidisha, lakini yale ya upunjaji hakuna hata kituo kimoja tulichokikuta chenye matatizo hayo. Lakini vile vile kuanzia tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 6 tulifanya ukaguzi tena kwenye vituo hivyo. Ukaguzi huu ni ule ukaguzi wa kawaida kwa mujibu wa sheria, ambapo inamtaka kila mmiliki wa pampu ya kuuzia mafuta afanye ukaguzi kila baada ya miezi 12. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Tanga, kwa mujibu wa kalenda yetu hapa ya ratiba zetu za kazi, mwezi wa 6 ndio tarehe maalum ya kufanya ukaguzi wa vituo vya mafuta vya mkoa wa Tanga. Tulifanya ukaguzi huo vituo vyote 19 na pampu ambazo zina kasoro zile za kiufundi ambazo si za kimakosa zimerekebishwa. Kwa hiyo vituo vyote vya mkoa wa Tanga hadi tarehe 20 pampu zao zote ziko sawa. Hivi ni watoe hofu wananchi waendelee kutumia kituo chochote kile cha mafuta kilichopo hapa Tanga kwamba pampu zote zipo zinapima vizuri. Lakini hatuishii hapo. Hata kama tumepima na pampu zipo vizuri, ofisi hii ya Wakala wa Vipimo bado inaendelea kufanya ukaguzi wa kushtukiza pale ambapo inaona inafaa. Wito wangu kwa wafanyabiashara wote, kwanza nianze kwa wafanyabiashara, na wasii wafanye biashara kwa mujibu wa sheria ya vipimo, kwa sababu Wakala wa Vipimo mkoa wa Tanga imejipanga kufanya kaguzi za kushtukiza na haitamfumbia macho mfanya biashara yoyote ambayo anakiuka sheria ya vipimo. Kwa hiyo hatua kali zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Na wito wangu pia kwa upande wa wananchi ambao ndio walaji, ndio wao tunaowalinda, wahakikishe wanafuatilia pale ambapo tunawahitaji kuja kupata elimu, kwa sababu tumeona kabisa ishu kubwa ya wananchi vile vile wanapata madhara kwa kukosa elimu. Sasa huwa tunakuwa na vipindi kwenye redio au wakati tunafanya mazoezi yetu tunawaita, tunawakusanya. Basi wakati tunawaita pale waje wasikilize matumizi sahihi ya vipimo, itawasaidia sana. Kwa mfano, mtu anataka kununua gesi, anampigia simu bodaboda, kanichukulie mtungi wa gesi.
Yule bodaboda akifika pale anabeba tu mtungi wa gesi anarudi nyumbani, ajui kumbe anatakiwa ahakiki pale ili aweze kujiridhisha. Kwa hiyo wakati anatumia nyumbani, baadaye ndo anaona gesi huwa kwa kawaida anatumia siku 30, mbona leo wiki moja, ndo anagundua kwamba ameibiwa. Hali kadhalika watu wanaokwenda kununua nyama mabuchani, hakikishe pale anapoenda kununua mzani kwanza umewekwa vizuri, haujawekwa vitu yale mawe, ule mzani uangalie kuna stika, umekaguliwa na wakala wa vipimo. Kwa hiyo wapate elimu, waelimike, lakini vile vile watoe taarifa ofisi ya vipimo pale ambapo wana wasiwasi na kubaini kwamba kuna matumizi yasiyo sahihi ya vipimo.